Mwanzo 1 mstari wa 1 mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Hapo mwanzo Mungu ameumba mipango mingi sana kwenye maisha yako, ameumba mawazo mengi sana kwenye maisha yako. Hii Januari ndio mwanzo kabisa. Mungu ameumba mipango mingi, ameumba mawazo mengi, ameumba malengo mengi. Lakini hayo malengo yamejaa ukiwa, yamejaa utupu, yamejaa giza. Inawezekana anahitaji fedha, anahitaji vitu vingi sana ili uweze kukamilisha hayo mawazo, ili uweze kukamilisha hayo malengo, lakini hujui ni wapi unapoanzia kwa sababu kuna ukiwa, kuna utupu na kuna giza. Hujui uanze na kipi, umalize na kipi. Tunaona roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Baada ya kutulia, Mungu akagundua huwezi kuondoa ukiwa katikati ya giza. Huwezi kuondoa utupu katikati ya giza. Na giza tunaona lilikuwa la mwisho kabisa pale. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza. Lakini baada ya utulivu, Mungu akajua kinachotakiwa kuanza ni hichi cha tatu, ili hivi vingine vyote vionekane, ili ukiwa na utupu viweze kuondolewa. Cha kwanza kinachotakiwa ni nini? Nuru. Akaanza kudili na giza. Lakini hiyo kudili na giza ilipata nini? Baada ya kutulia. Yaani baada ya kutulia akajua hichi cha tatu ndicho ambacho kinatakiwa kuanza. Ninakuombea utulivu kwenye maisha yako, ninakuombea utulivu kwenye kila ambacho unatamani kukifanya. Mungu akupe utulivu, uweze kujua ni kipi uanze nacho na ni kipi umalize nacho. Inawezekana kwenye yale malengo uliyoandika, kwenye ile mipango uliyoandika, kile ambacho umekiandika labda cha tatu, cha nne au cha tano, unawezekana hicho ndio kikawa kinatakiwa kuanza cha kwanza. Ili hivi vingine vyote vionekane, inatakiwa hicho ambacho umekiandika labda huko mwishoni kabisa au ni cha mwisho kabisa, inawezekana hicho ndio kinatakiwa kiwe cha kwanza. Lakini huwezi kujua kama hicho kinatakiwa kiwe cha kwanza pasina utulivu. Ni lazima upate kwanza utulivu. Ili vingine vionekane, ni lazima kwanza upate utulivu. Utulivu unakupa mwanga, unakupa nuru. Ile nuru ndio inaruhusu sasa hivi vingine viweze kufanyika kwenye ule ustadi ambao Mungu anataka vifanyike. Mungu akupe utulivu na akaangazie nuru kwenye maisha yako ili vile ambavyo umekusudia kuvifanya vikafanyike kwenye ukamilifu ambao Mungu anataka ufanye. Mungu akubariki sana. Shalom.